Spika, sana nashukuru kwa kunipea nafasi hata mimi nichangie. Ningependa kuambia Wakenya, usichukulie vile unafikiria ndio vile Wakenya wote wanafikiria. Unaweza niona saa hii uone mimi ni mubaya ama kuna kitu yenye sifanyi inakupendeza, lakini uunderstand ya kwamba niko na akili ya kufikiria. Hii Kenya yetu tunajua na tunajua vile siasa inaenda, na haya yenye mnaongelea hapa sio mageni, huwa tunayaona. Mimi naweza waambia Kenyans, most of it politicians wanakuanga na interest zao. Wanaweza vile kuja kwako wakuambie mimi ni mubaya na ukuje uregret baadaye after. Na nitakana tuelewe siasa ni nini. Ukiniambia hapa ya kwamba Mheshimiwa Ruto hakuna kitu amefanya, na ukisikiza vyombo ya habari anasifiwa, which is which? Nataka niuelezee hivi. Jinsi wewe unafikiria kwamba fulani anafanya ama hafanyi, sio vile wote wanafikiria. The final day nadhani itakuwa 2027. Na 2027 ndio itadetermine maoni yako. Na ukienda kwa ballot kupiga kura, wote watakukujia na decision itakuwa yako. Na ningependa kuambia, usione ya kwamba mimi kwa hii umri yangu nikiunga William Samoei Ruto akili yangu ni mbaya, na niko na right zangu kama Mkenya mwingine kawaida, sababu maoni yangu katiba inaruhusu nijiamulie, sio kuamuliwa. So ukipiga siasa hapa useme ya kwamba kuna mzee kama sisi tunaweza pia wazee ati sisi hatuelewi, na 2027 iko within the door, haiko mbali, iko tu hapa hapa. Uangalie sana, usijikute yale ulikuwa unafikiria hapa sio ndio inakuja. Na nataka niwaambie hivi kuhusu opposition. Hii sio opposition ya kwanza kuanza kushikana. Tumeona opposition kadhaa, na wewe unasikia kwamba mmetuambia kwamba Matiangi is a leader, na a leader through politics, anatokea through politics ndio nafasi hiyo kiti ya urais. So kuna vitu mingi mnatuchanganya hapa. Matiangi first of all anasia kuwa mwanasiasa, na akiwa mwanasiasa ndio akuja pai hiyo election ama uongozi, kutafuta uongozi wa nchi lazima upakwe hata matope na uangalie vile utachiosha. Ameingia mlengo wa siasa. Kitu ya kwanza naweza waambia hivi, sio kwa ubaya, sio ati na mdharau. Matiangi is a leader. But hii ni mchezo mbaya mahali ameingia. Na kulingana vile mchezo inachezwa, politics huwa inachezwa, itampanga mahali pabaya. Sababu niseme hivyo, sisi tunajua our candidate automatic, hatuna kupatisha. Lakini sasa opposition bado mnapangaisha, na sisi tunawaangalia tu. Sawa, mtatuambia one term. Sawa, uko free, katiba inakuruhusu kusema one term. But sema one term, ukiangalia formula, umeenda shule, siasa uchorwa, siasa upangwa, siasa upakwa hata matope. Angalia vile utaambia utapaka huyo mwenzako ndio ufike kwa kamba. Sio kutuambia hapa one term. One term na bado hujatengeneza nyumba yako. Nyinyi opposition, sio kwa ubaya. Katiba inatuambia democracy.
Kalucho,
Na
UDA ilitengenezwa ikiwa baki miezi ngapi kabla election?
uelewe tunaenda vile uongozi inaenda.
Nataka unijibu hapo kwanza.
Sawa, ilikuwa shortest time. Sawa, ilikuwa shortest time.
Three months.
Sawa, ilikuwa shortest time.
5 months.
But uelewe,
Sasa imebaki miezi ngapi?
sikatai, miezi bado iko, lakini uelewe hivi. Kuna kitu nataka tu nikukumbushe. Ni heri yule mwenye ako tayari hapo anaangalia vile mnakuja. Unajua kuna kitu moja nataka niwaambie. William Samoei Ruto, kabla mumuone mwanze kuchora mambo yake, yeye tayari aliona. Na saa hizi uelewe hivi, kwa siasa yenye tumekuwa hapa nyuma, sitting Government huwa wanatumia any means ya kudivide, na nikiangalia sana through opposition, wale wapinga Ruto na wahurumia sana. Sababu gani? Kitu ya kwanza, saa hii kulingana ile mizozo inakuwa. For example, Uhuru stand yake sisi tunajua kama Kenyans. Uhuru stand yake kuna mambo yake differences, anataka kuinama kwa Kalonzo, kwa nani, kwa Matiang'i. Na ukiangalia Gachagua naye amesense danger. Naona Uhuru akileta Matiang'i atanimaliza umaarufu. Gachagua ndio ameanza kupika, wanapikana vita wenyewe ndani ya muungano yao. So politics inakuanga hivyo. Tutakuwa sisi tuko kwa serikali, lakini kuna mtu ako hapo, lakini wewe huwezi ukajua huyu mtu ako pande ya serikali.
Ndio nakuuliza. Unataka kusema hata kwenu kwa serikali hakuna mtu anachunguza hapo upinzani ama mmeloko kila mahali?
Mimi naweza sema hivi kulingana na serikali. Serikali unajua sasa sisi tuko ndani na tunapiga calculation ya kumaintain, na wewe unapiga hesabu ya kuingia. So wewe unastahili kuwa na hesabu clear ya kumake sure kila kitu iko chonjo, ndio kuja ng'ang'ane na mimi.
Ngoja nikuulize swali ndio ya kuuliza. Tuliona Infotrak about 70% wanasema nchi inaenda pabaya. Uliona?
Nakubaliana na
Ngoja kwanza. Unataka kutuambia hao watu walisema nchi inaenda vibaya watapigia Ruto kura? Alafu chukua ya huyu.
naweza kujibu.
Chukua ya huyu kwanza.
Jibu alafu
Kama hana swali. Endelea.
naweza kujibu hivi. Unajua wakitoa maoni, hiyo maoni huwa inasaidia mwenye ako pale ni mahali gani nina mess, na inamsaidia kufanya nini? Kurekebisha. So mimi naweza sema hivi, hakuna mtu ako perfect. Hata Ruto mwenyewe ni rais wa Kenya, lakini sio perfect.
Chukua swali hapo. Kuna swali ama nikuchangia?
Sio mimi.
Wasia wewe. Endelea.
So nikimalizia, mimi niko na kura moja, wewe uko na kura moja. Kuja kwa vyombo ya habari ukisema kulingana na kura yako. Usije 2027 uone mambo ingine uanze kusema kwamba kura yetu imeibiwa. Hiyo ndio kitu nataka nikwambie. Ukiongea ongea kwa kura yako na ungoje outcome. Asanteni.
Ndugu yangu, unasema ya kwamba mkiwa ndani ya nyumba mmejifungia na kitambo mtu aingie ndani mtakuwa mnamtambua. Nataka nikuulize swali moja. Moi 2002 alikuwa kwa serikali, akajifungia kwa nyumba, mlango ikafunguliwa. Uhuru 2017 alikuwa amefunga, mlango ikafunguliwa. Swali langu ni hili. Unataka kutuambia nyinyi ndio mko na system ya kufunga?
Najua ni vyema tuwapee mwangaza mjue vile mambo ilikuwa. Moi, usifikirie kwamba Moi alitolewa. Moi alistaafu. First of all, opposition walishindwa formula ya kutoa Moi. Wakaenda wakakaa naye kwa meza, wakamwambia mheshimiwa, tunakuheshimu. Na saa hii tunataka term limit ya upresident. Wenyewe waliangalia Raila akiwa ndani, akajua kwamba Moi hawezi tolewa vile wanafikiria.
Ngoja kwanza. Unasema Moi alistaafu. Moi alikuwa anaunga nani mkono? Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kama Uhuru Kenyatta alianguka, Moi alianguka.
Nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi kwa real sense, yule mtu ameenda shule, Moi hakutolewa. Kitu ya kwanza.
Alikuwa na project yake.
Sikia kwanza, hiyo sasa inakuja baadaye. Ukisema kwamba Moi aliondolewa, Moi alitolewa, hauelewi unaongea nini. Moi opposition walikaa na yeye kwa meza wakaagree. Moi akachukua Kenya akaweka mbele, akaona mtoto wa Kenya kuumia ni makosa, akakubali kustaafu.
Ndugu yangu, sikiza. Saa hii Matiang'i akisimama na anguke, tutasema alikuwa mradi wa nani?
Sawa, umesema kusimama.
Tutasema alikuwa mradi wa nani?
Umetumia
Kwa hivyo Uhuru ndiye amepoteza.
first of all uelewe hivi, umetumia term kusimama. Moi hakuwa anasimama, my friend. Moi alistaafu aka hand over powers. So kama mliangusha yule alitoa, mliangusha huyo, sio Moi.